Nitumie nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wa vyombo vya habari. Habari ya upimaji wa afya iko hapa bure, hasa kupima kansa ya kizazi pamoja na mambo mengine. Tutangazieni kwa nguvu nyingi jambo hili ili wanawake wengi zaidi waweze kuja kutumia fursa hii adimu kuja kupata huduma hapa zinazotolewa bila gharama yoyote. Hongereni sana.
Asante Mheshimiwa.
Tunaelimisha jamii kwa masuala ya kwenye jamii, lakini afya mashuleni, na sasa hivi tuna programu ya kwenye community, mabadiliko ya tabia. Karibu sana mkuu wa mkoa, Wizara ya Afya tuko hapa kuhakikisha wakina mama wote wanaofika katika viwanja hivi wanapata huduma ya uchunguzi wa awali wa saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti, lakini pia kwa anayehitaji huduma ya uzazi wa mpango.
Sisi Wizara ya Afya tukiwa kama ndio watengenezaji wa miongozo mbalimbali inayotoa huduma za afya, tuko hapa kwa ajili ya kuonyesha miongozo mbalimbali ya huduma ambazo zinatolewa nchini. Kwa leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatamani ufahamu kuhusu M-Mama ambayo ni program imeweza kusaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Ni program ya kuwa na usafiri wa dharura, imeweza kupunguza vifo vya kina mama. Lakini pia Wizara ya Afya ina huduma ya uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi. Tuna miongozo hapa, lakini kuna banda huduma zinaendelea kule. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Wizara ya Afya pia imeandaa miongozo ikiwepo ya huduma za vijana, afya ya uzazi kwa vijana. Tukijua vijana ndio habari ya mjini, wanakumbana na changamoto nyingi, mimba za utotoni, kwenye maambukizi ya VVU, vijana ndio wanaongoza. Kwa hiyo tumekuja na mwongozo ambao unasaidia vituo, kituo rafiki kwa vijana, ili vijana waweze kufika pale na kutoa huduma. Tunafahamu wazazi wengi hawana uwezo au wanaona aibu au mila na desturi, lakini tumewezesha watoa huduma, tuna vituo maalum kwa ajili ya kutoa huduma za vijana. Lakini sambamba na hilo pia tuna huduma za afya za watoto wachanga mpaka watoto wa miaka 5, lakini tuna huduma ya macho, tuna huduma kwa ajili ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza, lakini tuna kitengo cha elimu ya afya kwa umma ili kuhakikisha elimu hii ya afya inafika mpaka ngazi ya chini. Karibu Mheshimiwa, na kama unavyotuona watoa huduma ya Wizara ya Afya na baadhi ya washiriki wa kamati ya maandalizi, tunasimamia kwamba kijana, mpango mzima ni kuhakikisha kwamba afya ya uzazi. Karibu sana Mheshimiwa.